Mimi naitwa Nicodemus Simon Mwakieja, ni mkazi wa Matema hii. Nashukuru sana watu wa TAKUKURU. Nilipofika hapa nimepata elimu namna ya kuzuia ama kupunguza rushwa kwenye jamii na kwenye maeneo mbalimbali ya utendaji kazi. Wamenielimisha namna ya kuzuia na kupambana na watu wanaotoa rushwa, hata na wanaopokea rushwa pia. Nimepewa pia na namba ya dharura ambayo imenifurahisha sana kwamba hata mimi nikifanyiwa jambo lote la rushwa najua wapi nitasemea na nitamwambia nani. Ninashukuru sana kwa hayo maonyesho. Kwangu mimi binafsi nimeenjoy sana. Very amazing, kwa sababu nimejifunza vitu vingi mbali tu ya kujua namna pana rushwa na ni rushwa ziko za namna gani. Hilo nimefundishwa kwamba rushwa ziko nyingi. Kwa na pia la msingi sana nimefundishwa nisipokee ama kutoa rushwa.
Labda kwa mfano imetokea wengine hawajatokea leo kwenye maonyesho haya, unawaambia nini sasa?
Nawaambia tu ambao hawajatoka kwenye maonyesho kwamba pia wafuatilie vipindi mbalimbali kwenye media ambavyo vinafundisha juu ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu unajua kwenye media viko vipindi kwenye televisheni mbalimbali, unaweza ukapata hiyo na elimu na ikakusaidia.
Kwa jina naitwa Saidi, natoka Matema.
Unalizungumziaje swala la ambalo umejifunza kutoka taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU?
Kwa kweli hizo kanuni na sheria kweli zipo. Kwa mimi naungana na nyinyi kwa sababu nini? Kwa sababu ni rushwa nyingi sana humu mitaani, ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima nini, kwa jinsi mlivyo nini tupe elimu zenu. Pia mimi mwenyewe nimeshalipenda na pia tutaungana, tutakuwa pamoja.
Labda ni elimu gani ambayo unawapatia wengine ambao hawajafika kwenye banda la TAKUKURU?
Kwa kweli pia mimi mwenyewe mojawapo mimi nitakuwa ni mwakilishi wa wale watu ambao bado hawajafika katika sehemu hii hapa ya TAKUKURU. Kila mmoja sema nini, hata mmoja labda ambaye amehudhuria katika tukio kama hili hapa ambaye hajafika, labda ukiwa nyumbani itakuwa uwe mwalimu kwa kuwapa mafundisho baadhi ya watu ambao ni hawajafika kwenye tukio. Nashukuru sana.
Asante.
Naitwa Tido almaarufu kama Mwamengo, nipo hapa Matema. Mtoa elimu kanielekeza vizuri kabisa kuhusiana na rushwa, maana hapo mwanzoni kuna vitu tulikuwa tunafanyiwa kumbe vilikuwa ni kinyume kabisa na utaratibu. Tulikuwa tunatoa hela bila kuelewa. Kwa sasa hizi najua kabisa kwamba nikitoa hiki itakuwa nimetoa rushwa.
Naitwa Baraka Mbakisye Mtweve, natokea kijiji cha Matema na nipo hapo hospitalini kazini. Nimefurahi sana kuja kunifikia watu wa rushwa kwa ujumla. Nimefurahi sana, nimejifunza mengi kuhusu rushwa, kuwa ni adui wa haki. Nimejifunza kupitia hayo machache, nimeelewa. Ila kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba huwa watu wengi hizi shida zinawakutaga sana, lakini bado hawajui mwelekeo wa kwenda, tuende wapi, tufike wapi, kwa sababu kila ofisi akifika huwa wanaanza kufokewa, wewe ulifanya nini, sijui nini. Wengine hawajaelewa kuwa ni kitu ambacho kinaenda kisiri kisiri, huwa hatutamki jina la mtu pale linapotokea kosa. Kitu tunachokuja kujiridhisha, tunavyokuja kujiridhisha ni kwamba ni pale ambapo upelelezi unapokamilika.
Labda unawaambia nini ambao hawajatokea kwenye banda la TAKUKURU kujifunza?
Nawaambia waje, hii semina tuitoe hata kwenye vijiji, kwenye mikutano, watu wa rushwa wawepo. Kama kuna mkutano, kuna nini, jamii yote iwepo. Wengine hawajafika kwenye mabanda, wanajua tu ni biashara tu ya kununua na kuuziana basi.
Asante sana.
Nawaambia kwenye mikutano, naomba wahudhurie mikutano.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina anaitwa Lista Robson, natokea Ngeke.
TAKUKURU nimejifunza yani umuhimu wa kutokomeza rushwa, kwamba rushwa kwa jamii haina faida.
Je,
Kama tunavyojua rushwa ni adui wa maendeleo.
tunaomba tuwe wavumilivu, lakini pia wale ambao hawajafika tuwapigie pigie simu ili wafike kwenye mabanda, kwa sababu tunakuja kwa ajili ya kuzungumza na mmoja mmoja.
Kwa yani kuna namna nimepata elimu namna ya kutokomeza rushwa kwa jamii, kwamba tujitahidi kutokomeza rushwa ili tuwe na maendeleo. Yani naambia tu sehemu yote hata wakisikia mambo ya rushwa, yani wao wenyewe wakiweza tu kusikia kwamba hata kwa kupitia mitandao ya kijamii kama simu huwa tunapata message kwamba tujitahidi kutokomeza rushwa.
DJ, tafutie ngoma ya Joel Lwaga moja nzuri. Kuna mmoja kati ya wadau wetu hapa anasema yeye ni Mkristo, anaomba nyimbo ya Joel Lwaga. Basi DJ wangu chapa ngoma DJ ya Joel Lwaga hapo.
Kwa yani waweze kufuatilia kwa sababu ni kitu cha msingi.
Wakati MC wetu leo mrefu kuliko wote amependeza sana.
Hivyo tu.
Kwa majina anaitwa Tegemeo Tito Kitambi, ni afisa wa TAKUKURU wilaya ya Kyela. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Kusini International Trade Fair and Festival katika kata ya Matema. Tuko hapa katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya rushwa, madhara ya rushwa katika vitu wanavyokutana navyo, ikiwa ni miradi ya maendeleo, ikiwa pia tunatoa elimu ya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kujua kwamba ni viongozi gani wachaguliwe na ni vitendo gani ambavyo wakifanya vinaweza vikapelekea kuwa ni vitendo vya rushwa. Kwa tumekuwa hapa kwa kipindi cha siku 10 ambapo leo ndo siku ambayo tunahitimisha, lakini katika siku hizo 10 tumepata mwamko mkubwa wa wananchi, ambapo wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kupata elimu mbalimbali, na waliokuwa na maswali mbalimbali kuhusu matatizo yao ya rushwa tumeweza kuyashughulikia kwa kuweza kuwaambia wafike ofisini na mengine tumeweza kuyatatua papo kwa papo. Kwa hivyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi popote walipo, TAKUKURU hata kama maadhimisho haya yataenda kufungwa, lakini tunaendelea kuwapokea matatizo yote au vitu vyote ambavyo vinaashiria vitendo vya rushwa, wafike ofisini kwetu TAKUKURU iliyopo wilaya ya Kyela, au pia wanaweza wakapiga namba yetu ya simu ya 113 popote pale walipo, wataweza kutatuliwa matatizo yao.
Labda kwa nafasi yenu kwa wiki zima ya maonesho, ni mafanikio yapi ambayo mmeyapata, lakini pia mnategemea kuyapata zaidi?
Mafanikio ambayo tumeyapata ni mwamko wa wananchi kuweza kuona wanatoa taarifa ya vitendo vya rushwa. Tumepata takriban wananchi wasiopungua 200 ambao wameweza kufika katika banda letu wakitupa taarifa mbalimbali ya vitendo vya rushwa, na ambavyo mengine tumeyashughulikia papo kwa papo na mengine tumeyachukua kwa ajili ya uchunguzi kuendelea na shughuli zetu za kikazi kule ofisini. Lakini kwa wale wanaohitaji elimu tumewapa elimu pia, ambapo kimsingi wengi wameelimika na wengi wameweza kujua ipi ni rushwa na ipi ambayo sio rushwa.
Labda kwa namna ambavyo mmepokea maswali tofauti tofauti, nadhani kuna jambo ambalo mmejifunza kutoka kwa wananchi.
Ndio.
Ni jambo gani kubwa zaidi mmejifunza kutoka kwao?
Ndio. Kwa wananchi tumeweza kujifunza kwamba wengi wanahitaji hii elimu, na wanahitaji hii elimu kwa maana ya kwamba inawezekana wengi walikuwa hawazijui ofisi zetu zilipo, hawajui wanapokumbana na matatizo ni taasisi gani waipelekee. Kwa kitendo cha sisi kufika hapa kimeweza kuwasaidia kujua moja kwa moja kwamba wanapokutana na changamoto ambazo zinapelekea vitendo vya rushwa waweze kufika katika ofisi zetu. Kwa hiyo tumepata mwamko na tumepata wananchi kuweza kufurahia, na wengi wameweza kuonyesha mwitikio wa papo kwa papo. Wengi simu zimeweza kupigwa kule ofisini kwetu, napewa taarifa kwamba waliofika kutoa taarifa ni wengi zaidi.
Labda unawaambia nini sasa? Kuna wengine ambao leo hii hawajafika hapa, lakini pia walikuwa natamani kuweza kufika, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale hawajafika.
Ndio.
Unawaambia nini?
Kwa ambao wameshindwa kufika katika viwanja hivi vya Matema Beach, tunawasisitiza kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa popote pale walipo, kwa kuweza kutembelea ofisini kwetu au kwa kuweza kupiga namba yetu ya simu ya bure ambayo ni 113. Piga simu popote ulipo, sisi tutaweza kufikia na tutaweza kusaidia kutatua changamoto yao kama inahusiana na masuala yetu ya rushwa.
Lakini yote kwa yote, ni matazamio yapi ambayo mnayaona baada ya maonyesho haya?
Matazamio ambayo tunayategemea hapa ni taarifa kwa wingi. Kumekuwa na watu kuto kujua wapeleke wapi taarifa. Kwa baada ya hapa, matazamio tunayotegemea ni kupata taarifa kwa wingi na sisi kuzishughulikia kwa mujibu wa kanuni na taratibu na sheria za nchi.
Labda neno lako la mwisho sasa, unawaambia nini sasa wananchi kwa ujumla?
Neno letu la mwisho ambalo napenda kuambia wananchi wajitokeze kwenye kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, wajitokeze kwa kipindi hiki tunachoelekea kipindi cha uchaguzi, wajitokeze kwenye kampeni zinazoendelea na wajitokeze kwenye kukataa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Wachague kiongozi kwa mujibu wa kuletea maendeleo na sio kiongozi ambaye atawapatia rushwa.
Jevnata Philbert ni afisa wa TAKUKURU wilaya ya Kyela. Tumekuja kushiriki maonyesho ya Kusini International Trade Fair and Festival yaliyoanza tarehe 12 ambapo mwisho wake ni siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 9. Lakini lengo kubwa la kushiriki maonyesho haya ni kutoa elimu kwa washiriki mbalimbali na wananchi wote ambao wamefika kwenye maonyesho haya. Lengo kuu ikiwa ni kuwahasa wananchi kwa pamoja washiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa.
Kwani tunasema kuzuia rushwa ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tunahitaji na wao kwa namna yao, bila kujali wanaishi wapi, wanafanya kazi gani, waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama tunavyofahamu kwamba rushwa ni adui mkubwa wa maendeleo, lakini pia ni adui mkubwa wa afya. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa wananchi. Lakini pia tunawashukuru wananchi kwa sababu katika siku zote za maonyesho 10 wameweza kujitokeza kwa wingi kufika katika banda la TAKUKURU na kupata elimu ya vitu mbalimbali, mfano namna ya kusimamia maendeleo, miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao, lakini pia namna ya kutoa taarifa, lakini pia namna ya kujiepusha na vitendo vya rushwa kipindi hiki cha uchaguzi, ambapo tumewaasa kwa namna moja au nyingine wahakikishe kwamba hawajihusishi na vitendo hivyo. Mfano, wahakikishe kwamba siku ya kupiga kura mtu yeyote asitoe kadi yake ya kupiga kura kumpa mtu mwingine, kwa sababu ni kosa kisheria. Mwenye kadi ndiyo aende kupiga kura. Tunasema kwa kufanya hivyo tutachagua viongozi ambao wale tunaowahitaji, lakini pia watakaoleta maendeleo.
Labda neno lako la mwisho sasa, unawaambia nini sasa wale ambao hawajaja hapa?
Okay. Ninawashauri wananchi wenzangu wajitahidi kuwa wanatumia fursa kama hizi ambazo zinapotokea katika maeneo yao, washiriki kwa wingi ili kuweza kujifunza, kwa sababu ukiachana na sisi tu TAKUKURU kushiriki maonesho haya, kuna mashirika mbalimbali ya umma na binafsi yaliyopo hapa. Unaweza kukuta mtu ana changamoto lakini alikuwa hajui aende wapi. Kwa hizo huduma zote zimewafikia hapa. Kwa hiyo anapoona matamasha kama haya waweze kujongea katika hayo matamasha kuwasilisha kero zao. Kama sisi TAKUKURU tumeweza kupokea kero mbalimbali za wananchi ambazo zilikuwa zinawasumbua na baadhi tumeweza kuzitatua hapa hapa na kuwapa majibu ya changamoto hizo, na nyingine tumezichukua kwa ajili ya kuzifanyia kazi ofisini. Kwa hiyo maonyesho kama yanayofanyika inakuwa ni fursa kwa wao kuweza kutoa kero zao na zinaweza zikatatuliwa. Kwa hiyo washiriki kwa wingi sana.
Asante sana.
Asante.
Katika banda la TAKUKURU, kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kyela, mimi naongea naitwa Tegemeo Tito, ni afisa wa TAKUKURU. Mheshimiwa, tumekuwa hapa kwa kipindi cha siku zote 10 tukitoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya rushwa. Kwa hiyo tumeweza kueleza jinsi gani wachukue hatua wanapokutana na vitendo vya rushwa. Lakini pamoja na hayo pia tumeeleza kutokujiepusha na vitendo vya rushwa kipindi hiki cha uchaguzi. Tukachague viongozi kwa kadri ya kutuletea maendeleo na sio wale wanaotunadi kwa njia ya rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata mafanikio makubwa ikiwepo mwitikio kwa wananchi kujitokeza, na wengi wao tumeweza kutatua changamoto zao na zingine tumezipeleka ngazi ya juu ofisini kwa ajili ya kujishughulikia. Karibu sana Mheshimiwa.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.